Bwana, tuna story hapa ambayo ina trend kwelikweli kuhusiana na Harmonize kuweka bango maeneo ya pale Kinondoni Mwanamboka, ambako mara ya kwanza pia aliweka hapo hapo bango ambapo lilikuwa ni la kwake yeye pamoja na ex wake ambaye anazungumzia Kajala hapa. Of course waliweka picha yao pale ambayo kwa kweli ili trend sana, na kipindi hicho Harmonize alikuwa anamshawishi huyu Kajala aweze kurudiana na penzi lao liweze kuendelea, na kweli bibi akarejea, lakini mambo baadaye yamekuwa sio mambo, wameachana tena kwa mara nyingine. Sasa bango liko pale bwana, na sasa hivi Harmonize yuko mwenyewe na limeandikwa single again, wakati mwaka jana liliandikwa lovers, akiwepo Kajala pamoja na Harmonize akiwa amempiga busu pale. Sasa bwana, kuna ukurasa hapa wa Instagram wa hii page ya habari za udaku inaitwa Bongo Trending Habari, waliposti hii bango la Harmonize akiwa hapo na ameandika single again. Sasa Bibie Rushaina, huyu ni aliyekuwa mke wa Haji Manara, nazungumzia Bibie Rushaina ambaye sasa hivi ana trend kweli kweli toka ameachana na mume wake Manara. Sasa hivi aka yuko zake free. Bibie huyu mke mdogo wa zamani wa Bugatti, tunaweza tukasema hivyo, sio mbaya. Pia akaja akacomment akauliza, kwa hiyo anajiuza kwa nini ajiweke kwenye bango Harmonize? Kwa hiyo akaja kuuliza sasa, amejianika hapo kwenye bango afu ameandika single again, kwa hiyo anajiuza, afu akaweka emoji ya kucheka hivi. Tunafahamu Rushaina bwana ni kama mshikaji fulani hivi ambaye wana ushikaji pia na Harmonize, ni rafiki yake, ameshaonekana nyumbani kwake na watu wakahisi pengine baada tu ya kuachana na Manara basi Harmonize akalichukua jimbo, lakini baadaye bibi akaja akakanusha akasema Harmonize ni mshikaji wake tu, rafiki yake. Sasa sijui ni utani sasa hapa amekuja kucomment ama ndo yuko serious na nini, si unajua tena mambo haya. Watu akaja kumwambia ama kureply kwa Rushaina, anasema we dada wewe, hey, haya bwana. Huyo hapa akasema kamnunue, anasema hakuzidi wewe. Mngesema da, umeanza kuvuka mipaka sasa. Mngesema hata mimi niko single eh? Haya bwana, sisi mashabiki wa Harmonize tunajua wewe ndio shemeji yetu. Mngesema bwana mambo gani tena hayo? Wote hawa wanamjibu huyu ambaye anaitwa Rushaina. Angesema da, punguza basi dada, umekuwa hivyo tena. Haya bwana. Ungesema laana ya Manara imeanza kukutafuna. Ungesema da, nenda ukawe mke kama unampenda. Hatari na nusu. So wadau hawa wamekuja kumjibu Rushaina kwa kile ambacho amekiuliza kuhusiana na Harmonize kuweka bango pale maeneo ya Kinondoni, Dar es Salaam, akijiweka mwenyewe na kuandika single again. Harmonize bwana alisema sasa hivi hataki tena mwanamke, ameamua kuwa zake single. Rushaina kaja kucomment hivyo, au ndo anajisogeza taratibu. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, acha tuone itakuwaje. Kikubwa subscribe hapo, endelea kuwa na Msasa Msasa kisasa zaidi.